Baada ya miaka mingi kupita, sisi hatujapata bahati ya kuweza kupata madarasa kama haya tena. Watoto wetu walikuwa wanapata tabu sana. Pia hata mimi nimesoma shule ya msingi Chaume, wakati tabu ni kubwa sana, kwa sababu kutoka umbali wa hapa mpaka Chaume ni kilomita 4. Unaona bwana. Sasa hivi hata watoto wetu ambao tumewazaa na wamezaliwa bado waliendelea kukua na shida kama hizo. Lakini kwa bahati nzuri tulianzisha mfumo wa kujenga darasa la awali kama leo unavyoliona. Tukalianzisha lile, tukamtafuta mwalimu sisi wenyewe ndio tukamweka pale, ikabidi anaendelea kuwafundisha wale watoto.
Kwa ujumla niseme kwamba mradi huu umesaidia vijana zaidi ya 100 kuweza kutotembea umbali wa kilomita 4 kutoka shule mama iliko, kwani kitongoji hiki kipo pembezoni kidogo mwa kijiji cha Sokoine. Hivyo watoto wengi walikuwa wanakosa masomo, hasa wakiangalia umbali wa kutoka katika kitongoji kuelekea kwenye shule mama iliko. Hivyo wengi aidha walikuwa wanaacha wakianza shule baada ya kuona umbali, lakini wengine walikuwa wakikataa kabisa kuanza shule. Kwa hiyo kuja kwa mradi huu umekomboa vijana wengi sana ambao walikuwa hawapati elimu.
Kizingatia hasa muda wa masika, watoto wanapata shida sana ya kusafiri kutoka hapa kwenda Chaume. Ni mbali kutoka hapa kwenda Chaume. Lakini sasa hivi tunayo furaha na tunashukuru baada ya kutufikia mradi huu ambao uliotoka miongoni mwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuna furaha sana wana kitongoji wa Amani.
Huyu mama Mungu amjalie, ampe afya njema ili aendelee. Huenda mwakani tunaweza tukapata tena mradi mwingine wa darasa.
Mama Yuko Kazini.